Anasema kuna majira niliwatuma vijana wadogo wadogo, hata kama uliwadharau kwa umri. Kama mwanamke Msamaria anamuuliza Myahudi, anasema una nini cha kuniambia wewe? Ni kweli yamkini kwa umri wewe ni babu yangu, kwa umri wewe ni mzee, kwa umri wewe ni baba yangu, lakini maneno niyasemayo ni ya mzee wa siku. Yeye alikuwepo toka mwanzo, yupo na alisema ataendelea kuwepo. Alikuwepo kabla wewe haujawapo, alikuwa mzee kabla wewe haujaitwa mzee. Ndio maana Yesu anapoanza kuzungumza anaweza akamtumia hata mtoto mdogo, anaweza akamtumia mtu wa kawaida. Ndio maana jioni ya leo tupo kuzungumza habari hizi. Haleluya! Na Yesu asifiwe sana. Yesu anamwambia mwanamke, kamlete mmeo, kamlete mmeo. Sija kakubabaisha mtu uliokoka. Mtu anakubabaisha anakwambia umekoswa nini mpaka unaokoka? Mwambie nina mali, nina mme, nina mke, lakini vyote hivi nikiwa navyo sina Yesu, mimi sina faida ya kuishi. Haleluya, haleluya! Shapaya ya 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 ya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unababaishwa kabisa ndani ya wokovu, kisa umeendeshwa na mwanamke ambaye amezika katoto kake, anaendesha gari sasa hivi, alafu anakuja na kubabaisha na kuambia mama Jeni, umekoswa nini kwenda kwa walokole? Mwambie nimemkosa Yesu, ndiye niliyemfuata huku. Oh, haleluya! Mwanamke Msamaria alikuwa na mali. Mwanamke Msamaria yupo kwenye kisima cha baba yao Yakobo, anachota maji, anawalingia watu, ni hamna cha kutekea. Bwana anaweza akawa na dini kubwa, na usishangaa hata michango anayotoa makanisani. Utasikia mara ametoa milioni 10, mara ametoa milioni 20. Yeye Bwana anasema pesa na dhahabu ni mali yake. Chukua pesa za dunia nzima, toa, hazimshtui. Kwanza ndiye aliyeziumba. Kutoa mali na sadaka nyingi kanisani, huku roho yako haiko sawasawa mbele za Bwana, ni sawa na kuandika namba yoyote juu ya maji. Halo, Bwana asifiwe sana. Kamwambia mlete mmeo, mlete mmeo, na historia kubwa na dini yako kweli. Jana usiku nikawaambia, kasema wapo watu unamwambia kuokoka, anasema nina dini yangu, dini ya babu. Tunarudi kwa babu yake ambaye ni dini ya babu yake. Haleluya, haleluya. Anasema ninayo dini ya babu, alafu babu yake anayesema nina dini yake alifia kwenye pombe. Huyo ndio mtu anasema nailinda dini ya babu. Unalinda dini ya babu nawe ufe kama babu yako alivyokufa. Umelinda dini ya mama yako ili upate matatizo mama yako aliyokufa nayo. Sikiliza, dini niliwaambia jana usiku ni njia, na watu wote wametengeneza dini ili wampate Bwana, lakini Yesu alipokaa akaangalia watu wanatafuta njia za kumwona yeye, akatoka mbinguni akashuka akasema, mimi ndiyo hiyo njia na kweli na uzima. Yeyote anayepita kwenye njia hiyo, awe kijana, awe mzee, awe mama, awe baba, atakuwa salama. Amen. Dini yako kama haimjui Yesu, hiyo sio dini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Dini yako kama haijakufundisha kuacha uovu, hiyo sio dini. Niliwaambia jana, waanzilishi wa dini zote wote wapo makaburini. Mwanzilishi wa kanisa hata tunakofanya huduma, mzee wetu Moses Kola leo amelala. Mwanzilishi wa TAG amelala. Mwanzilishi wa dini ya Uislamu Mtume Muhammad amelala. Lakini yupo mwanaume anaitwa Yesu.
Kama anataka hataki kuja vile. Yes. Alizaliwa kama hataki kuzaliwa vile. Yalikuwa maajabu ndani ya mji wa Galilaya. Yes. Wanasema bikira na mimba. Wanajiulizaje bikira hajakutana na mwanaume? Huyo ni mwanaume wa gamba alikuwa anaingia duniani. Yes. Yule mwanaume wakati yuko tumboni, halafu binti bado yuko bikira, wakakaa waandishi wanajiuliza imekuwa kwaje? Wakaingia kwenye vyombo vya kisayansi, wakapima kwa microscope, wakaona haiwezekani. Ndipo Yesu alivyokuja, vile unavyoona haviwezekani, yeye amekuja ili viwezekane. Yes. Kama yeye alizaliwa kwa mwanamke ambaye hajakutana na mwanaume, kisayansi haiwezekani, kwa hali ya kawaida haiwezekani, ila yalivyofika majira ya kuzaliwa mwanaume anaitwa Yesu, bikira alipata mimba. Yes. Alipozaliwa akawakuta Wayahudi wana dini zao, akawakuta wazee wana dini zao, wanamwambia sisi tuliabudu katika milima. Akasema hapana, majira yapo, wana wa Mungu hawataabudu katika ile milima. Watu wa Mungu hawataabudu katika makanisa makubwa. Watu wa Mungu hawataabudu kwa sababu wachungaji wao ni matajiri sana, bali majira na saa ipo ambayo wana wa Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Amen. Hello. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ningekuwa wewe, mimi ndo ningekuwa wewe, ni kijana. Uzinzi sio habari ya mjini, niliwaambia. Huu ni sio habari ya mjini. Sisi hatujaja kuhubiri upate mme, hatujaja kuhubiri upate mke, hatujaja kuhubiri upate pesa. Hivyo unaweza ukavipata hata kama hujaokoka. Kwanzia hapo mama yako hakuwa ameokoka akampata baba yako, kumbe inawezekana. Lakini kuwa na mke nje ya Yehova, kuwa na pesa nyingi nje na Yesu, kuwa na mali nyingi nje na Yesu. Oh, Sulemani alisema ni ubatili tu. Wanaume alipozaliwa wakasema huyu amekuja na mambo mengine. Wakati anaingia mtaani wanashangaa waliokuwa vipofu wanaona. Alipopita mtaani wachawi wakaanza kulia, tuna nini na wewe? Wanajiuliza huyu ni mwanaume wa aina gani? Alipopita watu ni viwete, anamwambia inuka, alafu anainua. Huyu ndiye tunayekwambia. Akaja akaianzisha dini ninayokwambia leo, sio dini ya EAGT, sio dini ya TAG, sio dini ya KRPT, sio dini ya Uislamu. Dini moja inaitwa wokovu. Alipoianzisha akawaambia, hii ndio njia ya kweli na uzima. Yes. Wakasema huyu mbona anataka kuleta zengwe? Tunamjua Yakobo, tunamjua Ibrahimu, wazee wetu wa imani, anajifanya alikuwepo. Au tuna majira wanamuuliza anasema kabla Ibrahimu kuwako nalikuwako. Alafu mwanaume anaambiwa hivyo, wakasema tutamua kama tulivyoua mitume wengine. Yesu sio mtume, Yesu sio nabii, Yesu sio mchungaji. Yesu ndiye Mungu mwenyewe ambaye aliona kukaa kama Mungu sio kitu, akaamua kuvaa mwili wa binadamu. Ndio maana walipojaribu kumuua kama wanadamu wa kawaida, aliwaambia mimi sio mwanadamu. Yes, siwezi nikafa kwa kuchoma mkuki, siwezi nikafa kwa kuwekwa msalabani. Ngoja niwaoneshe game makapa. Yes. Alafu sikiliza story hii sasa. Walipomweka msalabani, kwanza game lilianzia wanaenda kumkamata. Mimi Yesu hata kama sio Mungu nasema ndo huyu huyu bwana. Mimi kwake nimefika. Wewe muite mwanadamu, muite mtume, Mwite nabii, ila kwa namna nilivyosaidika na huyu Yesu, mimi naona ndiye Mungu. Mtume gani alizaliwa na bikira hajakutana na mwanaume? Ni nabii gani huyo aliyekufa akafufuka?
Hakuna.
Nani? Nani? Ilikuwa damu inaanzia hapa.
Kabisa.
Wakasema tunamuua kama watu wengine.
Kabisa.
Wakaja na mapanga, maaskari waliosoma, waliojifunzia vita.
Kabisa.
Yes. Wakati wanafika wakauliza tunamtafuta Yesu. Yesu akajua hawa ni wanadamu, na Yesu hakuna mwanadamu wa kumuua, hakuna mwanadamu wa kumgusa. Ikabidi awape msaada, akajitokeza mwamba akasema mnamtafuta nani? Wakasema tunamtafuta Yesu. Akasema ndio mimi, kusikia ndio mimi. Wale majemedari wenye nyota sita sita wakaanguka. Hujakutana na Yesu wewe. Yani Yesu akijitambulisha tu, yani akijitambulisha kwenye maisha yako, kuna vitu vinaanguka, magonjwa yanaanguka, uchawi unaanguka, pepo zinaanguka. Alipoambia ni mimi nikamateni, kuwadhihirisha Yesu mwanadamu, wakaanguka chini. Sema haijaandikwa hii Michael, hii haijaandikwa, lakini ninachojua walipoanza kuanguka, Mungu akaanza kufanya deliverance. Inuka, inuka. Jamani, mtwike twendeni kwa Yesu. Yes. Akaanza kumwinua moja moja, inuka, inuka. Miamba wakati wanawayawaya, anawauliza tena, mnatafuta nini?
Yes.
Wanamwambia Yesu, akasema ni mimi hapa. Biblia inanifundisha kitu kimoja, kumbe kama umembeba Yesu, wachawi wakati wanakuja kukuangalia, wanakuona wewe kama sio wewe.
Yes. Ndio.
Ndio maana walipokuja kumkamata Yesu, wanamuona halafu hawamtambui.
Yes. Yes.
Wakati wawili wanakuja kukutafuta, wanakutazama halafu hawakuangalii, wanakuingiza kwenye imeji zao hawakuoni, wakikuweka kwenye kamera zao hawakuoni.
Yes. Yes.
Wanapotega dawa upate ajali, wanashangaa ajali imemuua mume wake, wanajiuliza imekuwaje?
Yes.
Yuko mwanaume wa shoka na hayo yes. Wote waliomwamini walikuwa salama, walikuwa salama.
Yes.
Halo, Bwana asifiwe sana. Wakati amejitambulisha, ila kwa sababu ilikuwa imeandikwa, akaacha nikamateni.
Kabisa.
Kuna mwanaume anaitwa Petro akasema no, hamtamkamata Yesu nikiwepo. Ila Yesu akataka kumdhihirishia Petro, akasema mimi nikiwa kazini sihitaji kusaidiwa na maji, sihitaji kusaidiwa keki ya upako, sihitaji kusaidiwa na mchungaji yoyote, najisimamia mwenyewe.
Yes. Yes. Yes.
Wakati Petro anataka kumtetea, akalitoa sikio la mwanajeshi moja.
Ndio. Yes.
Yesu akasema Petro, huwezi ukanisaidia mimi.
Ndio. Ndio.
Akachukua sikio akalirusha likajigandisha.
Ndio.
Kumaanisha nakwambia hivi, una dini yako, lakini dini yako imekuaminisha. Lazima ubaki na maji ya upako ndani, lazima ukae na maji ya baraka ndani.
Yes.
Sikia, jina la Yesu linajitegemea. Lilipotajwa wachawi waliwayawaya. Kila linapotajwa magonjwa huwa yanayeyuka. Linapotajagwa hatuhitaji kula chakula cha upako, jina lenyewe lina upako wa kutosha. Yesu ni mzuri, mtu antwike. Jitwishe ulevi wako, nenda kwa Yehova. Mwanamke akamwambia, Nipe maji hayo bwana. Akasema njoo na mume wako. Akasema mume sina. Mama asikuchanganye Mama Amina kwa sababu ya kagari anakoendesha. Akikwambia mwambie gari ulinunuaje, kama hakuongwa yule. Sisi tulioko ndani ya Yesu huwa tunasikia raha kila wakati. Yes. Kwa maana kila tulichokipata, yes, tunakipata kwa Yehova. Yes. Na kama tumekipata kwa Yesu kinabaki kuwa salama wakati wote. Hakuna mchawi wa kukichukua, hakuna mkono wa mtu wa kukichukua. Huwa anasema hivi, kwao kuna mkono wa mtu, sisi kwetu kuna mkono wa Yehova aliye hai. Haleluya! Wakamweka msalabani wakizani ni mwanadamu wa kawaida. Yesu aliwachezea game wewe. Yule sio mwanadamu. Wanadamu hawawe vile bana. Akauliwa. Majira yalipofika, kwa sababu utaratibu wa Wayahudi ilikuwa ikifika saa 9 lazima wakutoe uhai kama haujafa ukiwa msalabani. Walipofika wakamkuta Yesu kwanza yupo msalabani, anawaombea rehema watenda dhambi. Anasema, Baba wasamehe hawa, hawajua wanachokifanya. Yes. Mimi niko msalabani nimejiegesha tu. Yes. Ninawaaminisha neno lipate kutimia, lakini kwa ukweli hakuna wa kuniua. Akasema, Baba wasamehe kwanza hawa. Alafu miamba wanaombewa msamaha, wanahangaika kumuua Yesu. Na mhubiri Yesu jioni hii katika viwanja hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Walipokuja wakakuta